Bangi na bangi.
Aya, tumpate kamishna hapa, James Kaji. Habari za asubuhi kamishna.
Salama salama, habari za asubuhi.
Salama tu.
Salama. Habari za majukumu ya kazi
Tunamshukuru Mungu tunaendelea na mapambano.
na huu udhibiti wa madawa ya kulevya, tumaini tunaona kazi matokeo yake.
Matokeo kama unavyoona tunaendelea, tunapambana. Kama ambavyo unaona kazi kwa kweli inaendelea na tunashukuru kwamba tumekuwa tukipata ushirikiano kwa wananchi, lakini mapambano yako pale na tuzidi kuwaomba nyinyi kama wananchi pamoja na nyinyi wanahabari mweze kutusaidia. Nafikiri mnajua majanga na hasara zake na athari katika jamii.
Tumeona kuna hili tamko la UN na umelitolea maelezo kwenye gazeti Mwananchi hapa. Ninyi kama mamlaka mmelipokeaje katika mazingira kwetu Tanzania?
Kwanza ndugu mwandishi, kwanza nipende kuambia Watanzania kitu cha kwanza, bangi bado ni haramu katika kutokana na sheria za nchi yetu, lakini nafikiri na wananchi hawajalielewa vizuri. Labda nipende kutoa ufafanuzi. Kutokana na sheria zetu, bangi bado ni dawa ya kulevya, na nizidi kuwasihi wananchi wasije wakapumbazika na tangazo hilo.
Haramu.
Tangazo hilo maana yake ni nini? Kumekuwa na mjadala mrefu sana katika Umoja wa Mataifa sasa kwa sababu kuna baadhi ya mmea mmoja katika mimea ya bangi ambao unatengeneza dawa, nafikiri kwa ajili ya kutuliza maumivu na kansa na kila kitu. Kwa hiyo ndio mjadala ambao umekuwa ukizungumzwa muda mrefu. Je, huo mmea uruhusiwe kwa ajili ya kutengeneza dawa au la? Na ndio kilichopelekea kupiga kura, lakini na baadhi ya nchi zikakataa. Kwa hiyo nipende kuambia wananchi kwamba si bangi yote ni dawa. Ni sawa sana kwamba si miwa yote inatengeneza sukari. Kwa hiyo wasije wakafikiria bangi unaolima milimani, wanaovuta mtaani kwamba ndio inatengeneza dawa, bado ni haramu. Sisi tuna sheria ambayo inaruhusu baadhi ya mimea kwamba ukatengeneza dawa, lakini pamoja na hayo bado kutokana na hali halisi tulivyokuwa nayo hatujaruhusu. Je, tunaangalia mahitaji ya nchi yetu. Tunahitaji kweli mpaka kuanzia kilimo tuweze kutengeneza hiyo dawa? Uhitaji wa hiyo dawa, je, unaweza kusoma kuangalia hivyo athari zake ni nini? Kwa sababu bangi yote kama nilivyozungumza inayovutwa mtaani, hata kule uliko idhinishwa, wananchi waelewe si bangi yote iliyoidhinishwa kwamba iko free na wakaanza kuvuta mtaani kwa sababu imeruhusiwa. Lakini pamoja na hayo, sisi ni nchi huru ambayo tuna sheria zetu na taratibu. Si kila kitu kinachoidhinishwa kwamba tunafuata, hapana. Na ndio maana kuna baadhi ya nchi kama Misri, China wameweza kukataa. Hata Marekani kwenyewe kuna baadhi ya state haziruhusu uvutaji wa bangi hiyo. Kwa hiyo nipende kuambia wananchi, bado bangi ni haramu, na sisi kama mamlaka hatuko tayari kuruhusu, na sheria zetu ziko wazi. Kwa hiyo tukikukamata moja kwa moja tutafanya nini? Tutakupeleka mahakamani na sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo wananchi waweze kutulia, na hilo liko wazi. Bangi bado ni haramu, na iliyokuwa inazungumzwa na UN kuruhusu ni kwa ajili ya matumizi ya dawa ambao kuna specific mmea. Lakini pamoja na hao sisi hatujawa tayari. Kwanza tunadhibiti eneo limwa milimani na athari zake zinaeleweka. Kwa hiyo jamii inaweza kueleza tu kwamba nafikiri tusishangilie sana hili tatizo, tunaona mtaani madhara yake ni nini. Ndio mwandishi.
Basi asante kwa ufafanuzi, kwa sababu bado kama ulivyosema nchi yetu ni huru na bado ina sheria zake. Basi mpaka pale serikali itakapotoa tangazo au tamko kuhusiana na mmea huu, nadhani ndio mabadiliko yatatokea katika nchi yetu.
Ya labda na kingine ni wasibu, kuna baadhi ya wanasiasa wamekuwa wakitumia kama mtaji, si sahihi. Wajaribu kuja kwetu kwa wataalamu tuwaeleze, wasirukie tunapopata taarifa wanaanza kuisambaza na kuleta taharuki kwa jamii. Kwa hiyo bangi bado ni haramu, na niombe wananchi wote wasikosee, na sisi tukikukamata tutakupeleka mikono ya sheria na hatuna huruma na hilo. Bangi ni kama dawa zingine, heroin, cocaine na madawa mengine ya kulevya. Asante sana.
Asante sana, tukutakia siku njema Bwana Kaji
Asante.
Okay.
Haya bwana. Kwa hiyo ruksa ya bangi yaibua mjadala.
Na bado mjadala unaendelea.
Kwa sababu unajua nimependa sana walivyoandika, ni Mwananchi peke yao, eh? Ni Mwananchi
na The Citizen.
na Citizen.
Ndio mwananchi hao.
Ndio sasa huu ndio uzuri wa kitu kinaitwa professionalism, yani uweledi. Kwa sababu Mwananchi leo ingetoka bila huu mstari wa pili kutokea huu. Hapo, yani ingetoka hii tu peke yake. Leo ingekuwa ni mtafaruku hapo.
Kwa jirani sasa.
Ruksa ya bangi. Ende kaishia hapo hapo.
Tofauti, yani tafsiri ingekuwa tofauti. Au ile bangi kaanzia kule, bangi ruksa, alafu wakaandika dash dash dash, yani ikiwa kimaanisha kwamba yani huo mstari bado una maelezo yake.
Kuna maelezo yake.
Sasa kuna mtu mwingine angeishia pale pale, kwa mkuta posta pale kaliwasha.
Angelikuja gazeti anakaa nalo
City Center kwa mtu akaliwasha, alafu kakuja gazeti hapa.
Tumeruhusiwa.
Polisi katokea, kwani
Tumeruhusiwa.
bangi ruksa.
kuna habari jamani? Gazeti hili hapa.